Yangu tena.
We mchukue tu, nyie mpendaneni, mimi sina shida, pendana, lakini usimkoroge sana ndugu yangu bwana.
Mwambie eti huwezi ngojea kumshika big bumps. Ni nini ako nayo yenye mimi sina? Ni nini ako nayo yenye mimi sina? Ni plans ngapi tulikuwa na tunafaa kufulfill na wewe surely? Na kunyimanga. Mimi kuna day ushaniomba nikakunyima? Niambie, kuna day ushaniomba hapana, kuna day ushaniomba nikakunyima?
Ama umeboeka?
Hapana.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine, and if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different days, how to survive in marriage, when to leave, when to quit, and just how to read red flags. Sitaongea mengi sana. This is a family we met, we talked, we became friends, but it was quite unfortunate. It never ended well, but I thank them. Nimewaita, and out of respect pia wamesema acha wakuje, because at the end of the day we are not happy when people are separated. Everyone make mistakes. Today is them, tomorrow could be you. But who knows, we always pray when these things happen, we can always face them with utmost wisdom, with ultimate knowledge, and just finally with better solutions. And I will start with Madam. Thank you for coming. Na nilikuwa nataka, when I interacted with you guys, you were telling me a lot of things and I could see the chemistry and everything was nice. This is your husband. Leo nimekuita tu kuwa tuna ukweli na ufungue roho, because saa zingine you are suffering here and we are not aware, or deep down you are pretending. Today I want you to call spade a spade, hatujaitana vita. Tuambie kitu unapitia, kama mzee ndio wa shida, tafadhali tukwambie tu kila kitu tu tujue vile tuna solve, because ukituficha hatutajua ukweli. Maybe unaweza tuambia safari yenu imeanzaje ndio mfike pale mko hadi wa leo. Asante sana.
Asante kwa kukuja. Huyu ni my husband. Tulipatana hapo campus. Alikuwa fourth year na nilikuwa second year. The fact that alikuwa anafanya teaching but alikuwa anasomea CRE na Kiswahili. Mimi nilikuwa nafanya mathematics and chemistry. Very focused on my studies. Akakuja akatupa mistari 1 2 3, tukajuana. Alikuwa tu hapa ananionyesha the way nita focus na masomo, the way nitafanya nipite. Yeah, tukajuana for 2 months and in that process the relationship ikagrow to a point that tukakuwa sasa boyfriend and girlfriend, and still the same year, tuseme ni fortunate ama unfortunate, nikapata ball and nika have kudefer niende kwanza nikalee mtoto. Nikakaa na hiyo ball, nikakaa before sasa akuje kudecide kama tutaishi pamoja. Juu sasa unajua mtoto ni wake. Tulikaa then nika move in kukaa na yeye. Well, at first alikuwa mzuri, very caring, alikuwa ananiprovidea everything. But hiyo time after 2 years akagraduate. After one year, that is alikuwa fourth year, so akagraduate. But sasa ona sasa hii Kenya kupata kazi si rahisi, so ikabidi niende back home kuomba mzazi kitu kidogo yenye unajua tunaweza hongana tupate kazi. Yeah, so niliomba 50K nikampea, but kitu yenye alikuwa amenipromise ni atarudisha hiyo do nikishaomba. Nikampatia, akaenda, then akapata job huko kwa TSC. So right now ako na 3 years kwa TSC. Tumekaa na yeye for next month tulikuwa tuingie 3 years in marriage.
And sasa yeye tulikuwa tu tunakaa na yeye vizuri, not until sasa tuseme huyo beshte yangu akaingia in the picture. Alikuwa beshte yangu since nikiwa campus. Sheila, tulikuwa tu ile close friends to a point that nilikuwa namconsider kama my sister. Nakuja kwangu, tuna chill, tunaongea 1 2 3, ananipea support. Alikuwa that support system kama sister yani. But mi sikuwa najua kama kuna anything ina go between hao wawili. Sikuwa najua. Because my husband alikuwa ananiambia hapendi huyo msichana, hapendi tabia zake. And mimi niliamini. Because unajua sasa from the looks mi sikuwa iamini kama my husband anaweza nifanyia kitu kama hiyo. So mi nilikuwa naamini kabisa, hata akiniambia like hapendi Sheila, tabia zake, the way ana behave, the way anakuja kuja kwangu, yani hajapendezwa na hiyo tabia. Okay. Mimi sasa venye nilikaa na yeye tumekaa for 3 years, and since niingie kwake alikuwa amenipromise nitarudi shule, but all that long sijasikia akiongelelea hiyo story. Yani iliisha tu hivyo hadi wa leo. And kwa ile marriage yenye ile dowry yenye alikuwa amesema eti alitoa, hakuna kitu kama hiyo. Ni ile like na try to hide the shame, the fact that hajanitolea mahari. And
Alikuwa anatudanganya.
ni ile tuna try to hide the shame. Unajua ni mwanaume, sitaki kumwaibisha. Yeah. Hakuna mahari alitoa kwetu.
Tabia zake zikoaje kwa nyumba?
Akikuwa kwa nyumba ana behave tu normally.
Hakuna anything weird, hata ulevi, sherehe.
He is a religious person. Kwanza yeye ni SDA, so every Saturday lazima tuende church. Ni ile anatupush tuende church. Saa yani siwezi sema ni nini ili happen. Hata siwezi amini kama ni yeye alinifanyia hivyo. Siwezi amini.
Shopping.
Shopping. Well, tuseme at first alikuwa anafanya shopping, lakini nowadays ananipeleka peleka tu hivi. Ukimuitisha pesa anasema ngojea end month. End month ikifika anasema ngojea ngojea next week. Yani anaenda tu hivi. Hata school fees ya nini, vitu kidogo kidogo za mtoto haezi toa. Imagine, na yeye eti yeye ndo baba kwa nyumba.
Acha nimuulize mkubwa. Shida iko wapi bana? Umepata msichana mrembo anayefanya hisabati, chemistry, very potential.
So unajua, naelewa economy ya saa hii mkubwa, hata wewe si unaelewa tu, ni mwanaume.
Economy imefanya nini?
Economy imetufinya, salary inakatwa, vitu kama hizo. Saa hii walimu wengi wanalia, si mimi peke yangu.
Na hii shopping unafanyia yule msichana, kama unakatwa salary unapata wapi?
Shopping hadi si ile haikuwa hata ile shopping ya maana. Niseme ndizi tatu nilinunua na ova moja, avocado moja ndo nilipeleka huko. Shopping yenyewe haifiki hata 200. Si ile kitu muhimu.
Kubwa unadanganya bana. Si iliandikwa shopping, haikuandikwa buy things. Si ilikuwa shopping.
Yeah, ilikuwa shopping lakini si ile shopping.
Ndizi tatu ni shopping bana.
Lakini yenyewe I'm sorry.
Juu una blame tu uchumi bure. Si hata watu wengine wanapitia uchumi na wako na mabibi zao.
Tuseme hata kama ni shopping. Pia alikuwa amemuuliza what do you want? Mimi hata hajai niuliza. Surely.
Si alisema unamnyima.
Ha? Ati namnyima. Hebu nimuulize lini? Ha?
Mnyima ulikuwa unaninyima saa zingine.
Saa zingine, but mi si kila siku. So unaona?
Lakini niko so apologetic, nisamehe tu.
Hapo kwa kusamea bado.
Wewe ungekuwa bibi yako ndiye angekuwa anagongwa gongwa, ungemsamea?
Tuseme tu juu kosa ni kosa, ukifanya kosa ukirudia mara mbili ndio kosa. Ya, ningemsamea. So nisamehe tu, nipe chance turudiane, hizo vitu zote nitafulfill hizo promises zote. Hiyo pesa ulikopesha mamako, hiyo mahari nitapeleka, mwambie tu aniongeze hata some 3 years ahead, nitampea hiyo pesa, nitamrudishia.
3 years. Hiyo pesa nilikupea 3 years ago hadi wa leo.
Yeah,
Lakini ulikuwa unapata ya kupeleka shopping sure.
muongeleshe tu anipe time, anipe muda tafadhali.
My mom hata ni kama hata ashasahau hiyo pesa.
Na mkubwa, si unapata salary basi?
Ashaanza
Salary napata lakini ni kidogo sana, haiwezi cater for chakula, rent, kila kitu, hadi nichukue nipeleke huko haiwezekani. So itabidi nimesave kidogo kidogo hadi nijaze ndo nikupe upeleke.
Na bibi atarudi shule siku gani?
Bibi sahii tuseme tu KU haezi rudi sahii juu sahii kuingia uni is so expensive. Labda tuangalie polytechnic ingine anaweza ingia huko.
Utaingia lini? Nataka kujua hiyo leo.
So unataka aache maths yake na chemistry?
Mimi hata aliniharibia maisha.
Sasa
Sasa ningekuwa nimegraduate niko na kazi nzuri sana. Lakini aliniharibia maisha yangu. At first nilidhani ni mtu mwenye tuko na tuta build dreams na yeye. But so far naona ni kama zimeisha kabisa.
aisiishe, tutarudi tu vile ilikuwa, kila kitu itakuwa sawa. Rudi tu tukue pamoja for the sake of our child.
Mami, wewe unaonaje?
Haziishi.
Na kulingana na miaka ya mtoto wangu nitamsamehea. But asidhani kama nimemsamehea kila kitu itarudi normal hivyo tu kwa haraka. Hapana. Namsamehea juu ya mtoto wangu. Bado anahitaji baba yake. Bado ni mdogo.
Mkubwa, utateka advantage ukisamehewa hivi?
No, sita take advantage. Juu sasa nitalearn kutoka kwa makosa yangu. Nitafulfill kila kitu, kila kitu irudi normal. Hata Sheila sahii nishamblock. Sahii siongei hata na yeye, hatuongeleshani, kila kitu iko sawa. Wewe rudi tu kwa nyumba tukae.
Uko sawa na yeye 100%?
Kama ameniblock na hakuna kitu inakuwa between wao tena, nitarudi.
Mimi siwezi wapinga. Mkiagree hivyo, mimi sina say. Ni nyinyi tu mjipange. Na asanteni kwa kuweza kukuja. Unless unataka kusema kitu mkubwa.
Nasema tu asante kwa kunipea furaha yangu tena.
We mchukue tu. Nyinyi mpendaneni, mimi sina shida. Pendana.
Sawa sawa.
Lakini usimkoroge sana ndugu yangu bwana. Sawa, mami.
All the best. Akileta shida, si unajua ofisi ni wapi? Haya, all the best guys. Till next time, see you when you see us.